Tunda anaingia hapa. Yes, so anakuja na gari nyekundu. Yes, so okay, Tunda anaingia na gari. Yes, it's Alhamis. Yeah. Of course Tunda anaingia na gari aina ya BMW hapa na ameshafunga barabara kwa ajili ya watu kuweza kufahamu what is popped up. So mimi naitwa LATTY, ifuatilie Rick Media. Tunda akiwa yuko peke yake kwenye gari. Yes, so kuhakikisha kwamba anafahamu, anataka utakiwa kuelewa nini kinaendelea. Stick around kupitia Rick Media. Yes, ili uweze kufahamu vyote ambavyo vinaendelea. Yes, ni B. Hii hapa ni siku ya Alhamis, uzinduzi wa duka la Tunda linaitwa TundaBotique, na mtu ambaye anampokea Tunda ni Whozu. Yes, Whozu anampokea baby mama wake, mpenzi wake Tunda. Yes, anampokea hapa. Yes, anampokea Tunda ambaye anazindua duka lake la nguo. Duka la nguo hilo linaitwa TundaBotique. So ni time yako ya wewe kuungana na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kuweza kufahamu nini kinaendelea. Lakini vile vile ukifika YouTube andika kama Rick Media. Tunda anatarajia kukata utepe ambako ataongozwa na Whozu. Lakini vile vile timu nzima ya Too Much Money itakata utepe kuashiria kwamba duka limefunguliwa rasmi kutokea hapa Kinondoni Makaburini. Duka hili ni la Tunda, linaitwa TundaBotique. Tunda aliwahi kusema kipindi cha nyuma kwamba anatarajia kufungua ama kuzindua duka lake, lakini hakuweka kwamba ni duka la nini. Lakini leo Alhamis Tunda anazindua rasmi duka lake la nguo kwa niaba ya Too Much Money.
Binti mdogo anakwenda kuandika historia mpya maisha yake. Tuhesabu kwa pamoja mpaka tatu. Kabisa. Moja. Twendeni. Moja. Mbili. Tatu. Kata utepe.
Of course, yeah, Tunda amekata utepe kuashiria kwamba duka la TundaBotique limezinduliwa rasmi. Yes, watu wanaingia ndani kwa ajili ya kuweza kufahamu vitu ambavyo vinapatikana. Yes.
Na baba wa tata yake mtarajiwa. Yozo, fanya kutabasamu. Hili jambo ni jambo kubwa sana Yozo. Fanya kutabasamu Aristote mzee wa vikao. Tunda kama tunda, pisi na nusu. Kabisa. Ni pisi.
Yes, of course. So, mami, inuka kidogo tuende na of course Tunda anazindua duka lake. So, tuende mbele tukamwekee mic. Of course, Tunda amezindua duka lake. Naomba nipite niende nikamwekee mic. Yeah, Tunda amepop champagne ya Belea kuashiria kwamba
Hebu mvuruge. Mvuruge hapo, mvuruge. Mvuruge. Wote.
Awote wewe. Unacheza wewe.
Vunja mtoto, vunja. Mistari. Mtoto kwapa leupe. Sio kwapa lina manyoya, kwapa leupe ile umeliona. Sio mwanamke anainua kwapa leupe, nimesifia kwapa leupe. Leupe kwapa. Wasimame wanawake watatu wainue hivyo hapa. Hawezi. Unafanya mtu anakufa na jesu lake. Wewe mtoto kwapa leupe. 0 kilomita. Jamani.
Wanasema anaweka kigodoro. Leo ameona.
Sio kigodoro. Mpe haki yake, mpe haki yake. Wewe unafanya mazoezi sasa hivi? Mimi nilijua mimi nilikuwa namfanyia sababu anafanya mazoezi. Umeona alivyopungua?
Big too much money.
Hapa pungua.
Soma hapa.
Kapungua fresh.
Big ambalo big too much money.
Na mazoezi yamekubali sana bosi wangu. Mazoezi yamekubali sana.
Acha niendelee hivi.
Endelea, usiache, usiache.
Huyu ndio big too much money. Ukisikia big too much money, ndio huyu.
Ngoja bwana kwanza.
Big too much money.
Ngoja. Ngoja, ngoja kwanza. Eh bwana, ndugu yangu Bigi anafanya mazoezi na amepungua. Hongera bwana.
Nashukuru sana.
Hongera sana. Na?
Najitahidi mazoezi makali asubuhi tu.
Umenishawishi na mimi sasa hivi nafanya mazoezi. Umepungua sana. Umeona alipopungua?
Pungua sana.
Umepungua ndugu yangu.
Lakini kweli Bigi umepungua.
Kapungua sana.
Nimepungua sana.
Fanya mazoezi sana, umenifurahisha.
Mazoezi ni nini mtoto?
Kuacha chakula tu. Kula matunda, unafanya mazoezi, mazoezi mengi unasimama.
Hatari mtoto, umeona katikati kuna pisi fulani hivi. Pisi kama pisi. Unaona pisi? Eh? Alikuwa anang'ania aonekane yeye. Ungemwacha tu aendelee kupumbavu. Sasa umesema tunakuzumu wewe analeta mwingine anataka aonekane. Basi tunamzumu bibie huko. Anaileta yeye huko. Eh bwana, umepungua fresh. Eh bwana, mmepiga kashusha kilo ngapi hapo?
Kashusha kilo 7.
Too much money, too much money, too much money. Asala lo, pesa makaratasi.
Hadi vunja bei ikafanya kufuru. Kuna mkono wa mtu hapa, kuna mkono wa mtu Aristotle.
Of course ni Young Lunya pia akiwa ameingia hapa kuhakikisha kwamba anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Uzuri hapo pia ni Richi Mitindo akiwa ameingia hapa. Richi ni shemeji yetu kutoka kwa Jacqueline Wolper. Chebe naye wakati huo pia anajiweka sawa kwenye simu akiwasiliana na watu wawili watatu. Uchebe yuko hapa pia, lakini vile vile kuna mastaa kibao, kuna Lina Sanga yuko hapa, lakini kuna Rachel, yes, kuna Mwijaku. Okay, Uchebe pale kidogo anapishana kidogo na mshikaji kama anataka kumsalimia Uchebe, lakini Uchebe anakuwa haelewi. Uchebe bado anaongea na simu. Moja ya status ya Uchebe aliyoiweka ni kwamba yeye ni star, ataongelewa tu kwa namna moja ama nyingine. So make sure unatufuatilia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kuweza kufahamu. As you see, tupo na Juma Lokole pia yuko hapa. Yes, huyu hapa anaitwa Hamisi, mzee wa kudance kama unavyoona, anajaribu pia kuonesha kipaji chake cha kucheza. Yes, muziki. Yes, hii hapa ni TundaBotique na tuko hapa kwa ajili ya kukujuza mambo tofauti tofauti. Juma Lokole anasalimiana na Uchebe. Yeah, money, money, money. Of course, hii hapo ni ngoma ya Too Much Man. Lina anasalimiana na shemeji yake wa zamani Uchebe. Lina anaga shida na shemeji yake wa zamani. Okay. Of course, hii hapa ni TundaBotique. Tuko hapa Kinondoni kwa ajili ya kukupa wewe stori zote zinazoendelea kupitia TundaBotique.